Galaxi Media, I think weekend ilikuwa nzuri kabisa, si ndio? He, so tumekutana tena ndani ya Gala Vibe. Of course weekend kumetokea vitu vingi sana vimehappen. Okay, imekuwa ni kawaida kwa Baba Levo kumwandama sana Mbosso kutokana na nyimbo ya Power, lakini pia na baadhi ya nyimbo zingine ambazo alikuwa akisema kwamba Mbosso ameandikiwa asilimia kadhaa na Diamond Platnumz. Kwa mfano nyimbo ya Moyo alisema Mbosso ameandikiwa asilimia 85. Lakini kitu hiki bwana kimekuwa kikimuumiza sana Mbosso na amekuwa akijaribu kujitetea katika mitandao ya kijamii. So siku ya jana baada ya Mbosso kuposti clip ya wimbo wake wa Power, Baba Levo akacomment pale chini, tupe melodi yetu, kitu ambacho kilimuumiza sana Mbosso mpaka kufikia hatua kuandika ujumbe mrefu ama comment ndefu ya kumuhusu Baba Levo na kuandika hivi: official Baba Levo, official Baba Levo, akamwandika mara mbili. Mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali niliandikiwa wimbo wangu asilimia 50 na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini unidogoshe au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi yenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasikupotezee udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyopatiwa kutoka kwenu. Ni maneno ya kwake Mbosso Khan ambaye aliandika kwake Baba Levo. So Diamond Platnumz akaona mbona kama ugomvi huu unaendelea kuniandama mimi. Nakumbuka Diamond aliwahi kuandika pia kwa Insta story kuhusiana na swala hili la Baba Levo, si ndio? Watu wakacomment, watu wakasema sana. So pia kupitia ukurasa wa Instagram, inamaanisha Insta story ya Diamond Platnumz, akamuonya Baba Levo, lakini pia akamuonya na Mbosso. Naomba ninukuu: Official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Lakini akamention pia na Mbosso. Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unavyohisi. Si unavyohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnavyofanya, haya endeleeni. Hayo ni maneno ya kwake Diamond Platnumz. Sasa Mbosso akaona pia ni isiwe kesi, acha na mimi nijibu ili la Big. Akaandika kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious sio kwa kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Hayo ni maneno ya Mbosso Khan. Tunafahamu Mbosso ni mpole sana na sio mtu wa mitandao. Yeah, so mpaka kufikia tu anazungumza kitu kama hichi means kwamba kimemuumiza sana. Mambo ni mengi sana na I think vitu vingi vinaendelea. Mwijaku pia ametoa komenti zake kama tunavyomfahamu. Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao lazima watoe comment kwenye issue inayomhusu Baba Levo na Diamond Platnumz. So mambo ni mengi, mchakato umekuwa mkubwa sana. By the way, mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media. Tukutane baadaye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, Ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.